Uzuri wa vikao vya harusi utakuwa unajua tarehe, lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima.
Maswali hapa Nandy. Mambo poa.
Poa.
Hongera.
Asante.
Mimi moja swali langu ambalo nataka kuuliza ni kwamba mbali na issue ya harusi, lakini kwa nyepesi ambazo tunajua kwa watu wa karibu na nini, tayari Nandy ni mjamzito. Mashabiki zako wanatamani kufahamu kuhusiana na hicho kwa sababu ni watu wako wa karibu na wakijua habari za msanii wao inakuwa ni vizuri kwa labda kweli hizi habari, na labda kama ni kweli vipi, labda miezi mingapi labda?
Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu.
Kiongezea kwenye swali lako hilo. Kwa pengine kwenye maombi yako wewe, baraka ambazo ungetamani Mwenyezi Mungu akubariki nazo kwa mwaka 2022 ilikuwa ni mtoto, na unaona kabisa mambo yameelekea.
Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia na kuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba kwa sababu sio swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijali akinipatia basi nitashukuru.
Sawa, unaweza kugusa labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi Sasa tuambie ulinzi unataka wa aina gani na ni project ya namna gani?
wa kutosha. Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo. Yaani tena ya kubwa sana.